Mradi tulikuwa tunauza maji sana, kwa sababu si maji yalikuwa bado hajapita kwenye miji, lakini sasa hivi maji yamepita kwenye miji. Sasa hivi watu ambao tunauzia maji ni wale ambao wana pesa, ambao hawachoti. Ukiangalia kama watingaji hawezi wakaja wakatoka kazini wanakuja kuchota hapa maji, lakini wananchi wote wa mtaa huu huwa wanachota hapa maji. Sasa mtu akiamka amesikia kwamba amechoka, ndio anaona kwamba leo nitanunua kwenye baskeli.
Maji haya yametusaidia kiasi fulani, kwa sababu tofauti na umbali tuliokuwa tunatoka kwenda kutafuta maji ng'ambo ya barabara, sasa hivi hapa ni karibu. Mimi naishi jirani, kwa hivyo nina unafuu mkubwa tu. Hata na jamii inayozunguka hapa wanakaya, nafikiri nao wamenufaika na huu mradi kwa sababu umbali ule umepungua. Unakuja kama maji yapo kama sasa hivi unachota, unarudi nyumbani, unapata nafasi ya kufanya mambo yako mengine ya maisha. Kwa hivyo mradi umetusaidia.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, maji ununue kwa wa baskeli, nakuta saa nyingine wanatupandishia, saa nyingine kama wanachota hapa karibu, lakini mtaani huko tulikuwa sisi hatujui, kwao walikuwa wanatupandishia, lakini sasa hivi tunashukuru tunachota maji hapa. Kwao tunamshukuru Mama Samia kwa huduma hizi alizotupatia.
Mtaa wa Minarani, kwa kweli siku za nyuma tumekuwa tukipata shida sana ya maji. Tulikuwa na shida kubwa ya maji kwa sababu tumekuwa tukiyatembelea maji umbali mkubwa. Kwa sababu tulitaabika sana. Kwa kweli tushukuru sana serikali yetu ya Samia kwa kuweza kutuboresha kwa mradi wa maji. Tunashukuru sana. Kwa sasa hivi maji tunanufaika nayo kwa kiasi kikubwa. Kiasi kwamba tena hatuna tena stress ya mambo ya maji. Swala maji tena stress haipo.
Kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida sana ya maji, madumu tulikuwa tunanunua mpaka shilingi 3,000, lakini kwa sasa hivi huduma, serikali ilivyotuletea huduma afadhali, lakini changamoto bado kuna sehemu zingine hazipati maji, zingine zinapata. Hiyo ndo changamoto iliyopo, labda wangeongeza ujazo ili kila mwananchi asilalamike apate maji. Kweli sehemu zingine wanalalamikaga, naonaga hata hapo wanakuja kulalamika hapo, maji hayafiki huko kwenye vijiji vinani, mitaa yao huko. Hiyo ndo changamoto.
Shida sisi wa Nyamongo, shida inayotusumbua ni upungufu wa maji. Maji ni madogo, watu ni wengi, yaani maji hayatutoshi kabisa. Tunachokiomba watuongezee wingi wa maji tu.
Majina naitwa Ayubu Mlwafu, ni msimamizi wa chombo cha kutoa huduma ya maji Nyamongo, kwa kifupi naitwa CBSO wa Nyamongo. Kwa ufupi, kwa mradi wetu wa maji, kwa namna jinsi ulivyoanza, ulianza na wazo baada ya kuona kwamba wakazi wa hapa kulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, na maji namna alivyokuwa anapata ni kwamba mgodi ulikuwa unasaidia kusupply kwa kutumia yale maboza, na wananchi wakawa wanafuata kwa umbali mrefu sana kwenda mpaka mtoni au kwenye visima, kitendo ambacho kikawa kinaleta kufanya gharama ya maji kuwa kubwa sana, ambapo kwa kipindi cha nyuma ilikuwa wananchi wananunua mpaka maji shilingi 4,500 mpaka 5,000 kwa zile madumu matano ya lita 20 20. Kwa hiyo serikali kushirikiana na mgodi wakaleta wazo la kwamba wanalitatuaje hili tatizo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Tunaishukuru serikali pamoja na mwekezaji mgodi wakapata hilo wazo la namna ya kuwasaidia wananchi kupitia pesa ya CSR, wakaweka wazo kwamba wawajengee mradi wa maji. Kwa hiyo ukaanza kutekelezwa mradi wa maji kuanzia mwaka 2021. Nashukuru Mungu mwaka 2023 mradi ukawa umekamilika na tukakabidhiwa rasmi kuanza kusimamia mradi huu mwezi wa 7 ulipokuja kuzinduliwa na Mwenge. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mwaka mmoja tangu tunasimamia mradi wetu. Tulikabidhiwa mradi huu ukiwa na vituo 21 vya kuchotea maji na mtandao ukawa na kilomita 29. Mpaka sasa tunashukuru Mungu kwamba tumeongeza mtandao mpaka kufikia kilomita 37.7 na tukaongeza kituo kimoja cha kuchotea maji, lakini pia vile vile tumeunganishia wateja wa majumbani kufikia 948 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanufaika wamekuwa wakubwa sana kwa upande wa upatikanaji wa maji.
Kitendo ambacho kimeenda kupunguza ile adha ya maji kwa wananchi. Kwa ukiangalia kwa sasa hivi kwa wale ambao wamevuta maji, wale wanaochota maji kwenye vituo, yale maji ambayo walikuwa wanaweza kununua kwa shilingi 4,500 kwa madumu matano au ndoo zile za lita 25 kwa 4,500, lakini sasa hivi wanaweza kanunua ndoo shilingi 25. Kwa ndoo nne wananunua kwa shilingi 100, ambapo kwa unit moja wale wa majumbani ambayo ina ndoo 50 au lita 1000 wanalipia kwa shilingi 1,200. Kwa hiyo imeenda kupunguza tatizo kubwa ambalo wananchi walikuwa wanapata na imesaidia, maana mradi unahudumia vijiji vinne ambavyo ni kata Matongo. Kwa hiyo mradi umeenda mpaka kata zote na sehemu zote wananchi wamevuta maji na mwitikio umekuwa ni mzuri. Japo changamoto zipo ndogo ndogo, nafikiri tunaendelea kuzitatua, ambapo nakuta maji kuna sehemu zingine maji yanakuwa yanafika kidogo yanafanyaje, lakini tumeendelea kupambana nalo na kushirikiana na watu wa mgodi kuangalia namna kuongeza usukumaji wa maji ili kuwasaidia wananchi kwamba lile tatizo tukalimaliza moja kwa moja. Kwa kiufupi ni kwamba mradi huu umesaidia sana lile tatizo la upatikanaji wa maji na watu wamenufaika sana na mradi huu, na hizi changamoto ndogo ndogo nafikiri tutaendelea kuzitatua mpaka pale mradi utakapokaa sawa, na tunaamini kwamba serikali tutashirikiana nayo ili kusaidia tupate chanzo kingine na kuongeza usukumaji wa mradi na wa maji kwa kushirikiana na watu wa mgodi ili huduma ya maji ipatikane kwa.
Baada ya kuwasili katika mgodi, tuliomba mgodi ukawa unasambazia wananchi maji kwa kutumia maboza, lakini yale maji hayakuweza kukidhi haja ya wananchi kwa sababu alikuwa anagawa siku kwa wiki, wanaweza akapata kitongoji kimoja kimoja kwa siku moja, kitu ambacho ndani ya siku 7 mwananchi hawezi akahimili yale maji. Baadaye tukaja tukakaa, tukaongea, tukajiunga pamoja na kata. Kijiji chetu kilikuwa kimepewa mradi wa maji ambao ilikuwa ni milioni 323 kwa ajili ya ujenzi wa visima vya maji. Lakini tukaja tukakubaliana wote kwamba huu mradi tuunganishe ua wa kata. Tukakaa WDC, tukakubaliana wote, ule mradi tukaweka katika kata. Kijiji cha Nyangoto kama kijiji cha Nyangoto kilichangia jumla shilingi milioni 323 katika ule mradi ambao uligharimu takribani naweza nikasema karibu bilioni 1, kwa sababu ni milioni 900 na zaidi. Ndio tukawa na huo mradi. Sasa baada ya mradi huo kuja, sasa hivi tunaona kuna unafuu. Mathalani katika kijiji changu naona pana unafuu kwa kiasi kikubwa. Maana watu sasa hivi nikizingatia mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 katika kijiji changu ulikuwa ni muda ambao ni wa shida sana wa maji. Hiyo ni kipindi cha kiangazi, hakuna maji ya ziada. Sasa vile vikumbo vilivyokuwa napigana wakati wa maji boza kugawa maji, sasa hivi havipo. Watu wamevuta maji, kuna vituo vya kuchotea maji. Sasa hivi tunaona kama ni nafuu. Wamama wanalala mpaka asubuhi ndio anaingia kutafuta maji, lakini kabla ya hapo miezi hii ni ile ambayo ilikuwa mama hawalali nyumbani, watalala visimani huku kutafuta maji. Kwa hiyo kijiji changu kina zaidi ya kaya elfu, niseme kuna wakazi zaidi ya 13,000. Huu mradi haujaenea sehemu zote katika kijiji changu. Kuna baadhi ya vitongoji havina huu mradi, na tulikuwa tumeshawasilisha tayari kwa RUWASA ili vile vitongoji ambavyo havina huu mradi, ambavyo havijafikiwa na mabomba ya maji, vijaribu kuongeza nguvu, wananchi wote wapate maji kwa wakati unaotakikana. Maji sasa hivi naweza nikasema ni 60%, ila 40% bado watu hawajapata maji. Nilikuwa nasema ni 60% ni kwa sababu angalau kidogo, lakini maji ya kwetu kwanza imekuwa na tatizo moja. Wakati mwingine anaweza akamaliza siku 2 Hatujayapata kwa sababu ya tatizo. Tukiuliza tunaambiwa ni tatizo la umeme. Hilo imekuwa ni tatizo, lakini vile vile maji yaliyopo hayajaenea katika vitongoji vyangu saba. Nitoe mfano kitongoji cha Lamboni, ukiangalia njia ya maji au mtandao wa maji umepita katika njia kuu mbili tu, ambapo umeacha wananchi sehemu kubwa. Sasa watu wanaofuata ule mtandao wa maji sehemu ambayo ni mbali na kwa gharama kubwa. Twende katika kitongoji cha Nyamekoma, hivyo hivyo maji yamepita katika sehemu chache, yaani ule mtandao wa maji umepita sehemu chache, unakuta umepita huku, lakini watu waliobaki huku kote hawana uwezo wa kuvuta maji. Sasa inabidi tuombe kwa RUWASA ili sehemu zile ambazo mtandao wa maji haujafika wapeleke mtandao wa maji ili wananchi waweze kuvuta maji kwa matumizi yao.